Amka na Bwana ni kipindi chako kinachokukutanisha na watumishi wa Mungu mbalimbali watakaotamka neno la baraka juu ya asubuhi yako. Hapa hapa CCWC Media kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 12 kamili hadi saa 12:30. Usikose, mkaribishe na rafiki yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa siku nyingine ambayo Bwana ametupa. Siku hii ambayo Mungu ametustahilisha pia kuipata. Maana nilishawahi kusema hapa katika kipindi hiki kwamba siku yoyote tunayokuwa nayo ni Bwana ametupatia, na tunapoiishi lazima tuiishi kwa kuyadhihirisha yale ambayo yeye ameyakusudia. Natamani nizungumze na mtu mmoja siku ya leo kwa habari ya kutenda alilokusudiwa na Mungu au na Bwana, kwa sababu yeye ndo aliyetupa, basi yatupasa kutenda kile ambacho amekikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapofanya kile kitu ambacho amekikusudia Mungu, basi furaha ya dunia hii inakuwa ni kuukuu, kwa sababu kile kilichokusudiwa ndicho kilichodhihirika. Kwa hiyo kila aliyekipokea, aliyekiona, aliyetendewa, basi ni Bwana anakuwa anajitwalia utukufu wake.
Amen.
Kwa hiyo hata leo pia nataka niseme na yule anayeniangalia na anayenisikia, yule anayekwenda katika ofisi yake, anayekwenda kwenye biashara yake, anayekwenda kwenye mipango ya aina yoyote, ili mradi tu ameamka asubuhi hii ya leo na amepata kibali hiki cha kuendelea kuviona vitu vinavyoonekana katika dunia hii au katika nchi yetu au katika mkoa wetu, anatakiwa afanye kile kilichokusudiwa na Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na katika haya ni vizuri pia wanadamu wakaelewa. Katika kitabu kile cha Mithali 20 mlango wa 27, Mithali 20 mlango wa 27, kuna neno fulani ni nzuri sana, lakini ukilifikiria unagundua kwamba kwa nini tunasema tenda ulilokusudiwa na Bwana. Hebu nisomee kitabu cha Mithali 20 mstari wa 27. Mithali 20:27.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake.
Ndiyo. Pumzi ya binadamu ni taa ya nani?
Taa ya Bwana.
Ya Bwana. Amka na Bwana. Amka na Bwana. Pumzi ya binadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo wapi? Ndani yake.
Ndani yake.
Okay. Kwa hiyo kumbe unapopewa pumzi ukaamka vizuri, ile pumzi ambayo Bwana amekupa, amekupa kwa makusudi yake. Amekupa kwa makusudi yake. Makusudi ni yapi? Ipeleleze yaliyomo ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kumbe tunavyoamka kuna kitu kinachotupeleleza kwenye maisha yetu, na hakitupelelezi kwa furaha, yani kwa furaha zetu, kinatupeleleza ili kikapeleke taarifa. Unajua wapelelezi kazi yao siku zote ni kwenda sehemu kufanya utafiti, kufanya uchunguzi, alafu akishamaliza kazi yao wanapeleka nini? Taarifa kwa waliowatumwa. Kwa hiyo pumzi ya binadamu, ina maana unapopata pumzi, unapoamka ukiwa hai, ukiwa mzima, ukaenda katika shughuli zako, ukaenda katika biashara zako, ukaenda katika kazi zako, kitu cha kwanza kinachokuthibitishia wewe kwamba uhai ni pumzi. Na Biblia inatuambia kwamba pumzi ya binadamu ni taa ya nani? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Chukua mfano wa taa ndani yako ikizima, inakuwaje? Kunakuwa na giza, watu hawaonani, watu hawaoni, vitu havipatikani. Kwa hiyo ina maana Mungu anapokupa pumzi, hakupi pumzi kama unavyoiona wewe pumzi, bali kwake yeye ni nini? Ni taa.
Ni taa.
Umeona? Kwa hiyo misamiati ni miwili. Mwanadamu anaona Mungu amenipa nini? Pumzi, lakini Mungu anasema mimi nimeweka nini?
Nimeweka taa.
Taa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo pumzi ya binadamu ni taa ya Bwana, huyapeleleza.
Amen.
Maanake baada ya kushika, baada ya kupata siku nzima ukaishi, baada ya siku ile kuisha, pumzi yako ndio ambayo imepeleleza na ndio ambayo inapeleka nini?
Tayari.
Ripoti. Kwa hiyo sisi lazima tutende kilichokusudiwa na yeye anayeweka taa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukitenda kile kinachokusudiwa na yeye aliyeweka taa, maanake kadri inavyozidi kuwaka ndani ndivyo inavyozidi kudhihirisha mapenzi yake, kwa sababu ulichokifanya ni kile ambacho kimetumwa kupeleleza, kwa sababu upelelezi unafanywa ili kujidhihirishia au kujiridhisha kwamba tulivyowatuma watende ndivyo walivyotenda, au wakati mwingine wanapeleleza kutaka kujua makosa yaliyofanywa ili Inapopelekwa taarifa ya upelelezi, basi ukweli au haki ithibitike. Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Kesi hazihukumiwi bila kufanyiwa nini? Upelelezi.
Pelelezi. Mm.
Hakuna maamuzi ambayo hata kiongozi yoyote anafanya bila kufanya nini?
Mm. Pelelezi.
Upelelezi. Anapofanya upelelezi, anapojiridhisha kwamba sasa nimepata ushahidi wa kutosha, anafanya maamuzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama pumzi ya binadamu ni taa ya Bwana na inapeleleza, maana yake Mungu ili aendelewe kutenda kazi na wewe, lazima ajiridhishe kwamba siku anayokupa unatenda sawasawa na vile ambavyo yeye amefanyaje, amekusudia.
Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Mithali ndivyo inavyotuambia, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, nao yapeleleza yaliyomo ndani yake.
Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Lakini pia natamani upate kujua kwa habari ya nini, kwani kinapelelezwa kitu gani?
Mm.
Kinapelelezwa kitu gani? Kuna mstari mmoja mtumishi wa Mungu anaitumia sana kwamba mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema.
Mm.
Watu mara nyingi wakiwa wanasemeshwa ule mstari huwa wanafikiria zaidi katika mtazamo wa mimi na Messi tukizungumza vibaya basi tabia zetu tunafanyaje?
Mm. Eh, eh, zinaharibu.
Tunaziharibu. Lakini nataka niwaze na nataka uunganishe kama pumzi ya binadamu inapeleleza yaliyo ndani, maanake mazungumzo ya awali ya kuonyesha kuzungumza na mtu mwingine yanaanzia ndani yangu.
Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Inaanzia ndani. Ndio.
Hebu nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33.
Amen.
Biblia inazungumzaje? Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33. Mstari wa 33.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Njema.
Nataka nihusianishe ili mtu ajue kufanya kilichokusudiwa.
Mm.
Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema.
Mm.
Mazungumzo haya ni yapi?
Mm.
Tukifikiri kwamba mazungumzo haya yamekusudiwa kuonyesha kati yangu mimi na wewe tuko sahihi.
Mm. Mm.
Pia tunavyokuwa tukisemeshana na mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu, maanake tumezungumza vibaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutakachokwenda kukitenda hakitakuwa chema.
Mm. Mm.
Lakini pia nataka ufahamu ndugu mtazamaji, mazungumzo mabaya, mazungumzo mengine huwa yanaanzia ndani ya utu wa ndani.
Mm. Mm.
Yaani mimi ninapokuwa nikijaribu kusemeshana mimi kwa mimi, yaani hiyo kitu inatokea sana.
Mm.
Mtu anapokuwa ameingia katika mawazo, mtu anapokuwa ameingia katika tafakari, anajisemesha yeye mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana kama anajisemesha, ina maana kuna pande mbili zinazungumza.
Mm. Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mara nyingi katika maisha yetu Mungu huwaga anatuzungumzia vitu vyema, na fikra zetu huwa zinazungumza na namna ambavyo Mungu anatusemesha.
Mm. Mm.
Yaani inawezekana kabisa jambo linataka kutokea, afu Mungu anakuambia usifanye kitu hiki, lakini nafsi yako inakwambia kwani kuna shida gani ukifanya?
Mm.
Maana yake nini?
Mm.
Kuna mazungumzo yanaendelea pale.
Ndio.
Kwa hiyo yale mazungumzo yakiwa mabaya yanaharibu tabia nini njema.
Mm. Tabia njema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na taa ya Bwana tuliyosoma katika kitabu cha Mithali 20:27, pumzi ya binadamu, ina maana yenyewe ndio inachunguza yale mazungumzo yanayokuwa yakiendelea ambayo yanatoa tabia ambayo sio njema.
Mm. Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka kuambia ndugu mtazamaji kwamba kwa habari ya mazungumzo mabaya kuharibu tabia njema, ni vyema kabisa ukifikiri kwamba ni mazungumzo kati ya mtu na mtu, lakini ni bora zaidi ukijifikirisha kwamba wakati mwingine kuna mazungumzo yanaendelea ndani yako, na mazungumzo yale ndio ambayo yanaleta matokeo ya tabia yako unayoionyesha.
Mm. Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Inaonyesha. Amen.
Lakini kama ukiwa unatafakari kwa kina na kama ukiwa unatengeneza mazungumzo ambayo yenye hofu ya Mungu ndani yako, kama vile nilivyokuambia kwamba pumzi yako inachunguza mazungumzo yako.
Mm. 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 Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Pumzi ambayo Mungu amekupa inachunguza mazungumzo yako ambayo unaendelea kuyafanya ndani ya utu wako wa ndani, ili yalete kutoa matokeo ya nini?
Mm. Mm.
Ya tabia.
Mm.
Kabisa, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Njema.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tuangalie jinsi ambavyo nafsi zetu na fikra na utu wetu wa ndani inavyokuwa ukijadiliana kwa habari ya maamuzi tutakayofanya kwenda kuyadhihirisha katika maisha yetu.
Amen. Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yale ndio ambayo yanatoa matokeo ya tabia.
Mm.
Yale na tabia, sisi tunaisoma tabia ni utu wa nje alionao mtu baada ya kutenda jambo.
Mm. Mm. Mm.
Tukizungumzia tabia mbaya, maana yake kuna matendo fulani na kuna matukio ambayo huyu mtu kajihusisha kwayo yanayotupelekea sisi kujua kwamba hii tabia mbaya.
Mm. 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 Ni mbaya.
Maana yake yale matendo ni matokeo ya mazungumzo yaliyopo ndani ya utu wake wa ndani, ambao kwa hayo mazungumzo yanachunguzwa na pumzi yako.
Mm. Ndani. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Kwa hiyo nataka ujue mtazamaji, nataka ujue ndugu mtumishi wa Mungu ambaye unaniangalia kwamba namna vile ufikirivyo ndani yako na majadiliano yanayoendelea yanayotuletea sisi matokeo yale ni mazungumzo ndio yanayozungumzwa katika hichi kitabu.
Amen. Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen.
Mazungumzo ya nje, mazungumzo kati ya mtu na mtu ni matokeo ya mazungumzo ya ndani.
Mm. Mm.
Mazungumzo ya nje yanaonyesha kundi la watu kufanya maamuzi ya kufanya kitu ni matokeo ya mazungumzo ya ndani. Na sisi katika imani au katika kumwamini Kristo Yesu tunajua kabisa kwamba chochote ukiwazacho nyuma yake kuna nguvu inayopelekea wewe kuwaza.
Mm. Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Chochote unachokionyesha katika maisha yako chenye matokeo ya sisi kuona, kunakuwa na nguvu nyuma yake inayosukuma hicho kitu kufanyaje?
Mm.
Kutokea. Kwa hiyo kile kitu kinaanzia kwenye mazungumzo yaliyo ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen.
Leo Biblia inatuambia kwamba unavyokuwa ukizungumza vibaya, hauwezi kutenda kile ambacho Mungu amekukusudia kufanya. Kwa sababu katika kuzungumza kwako kwenye utu wa ndani, maana yake nini?
Mm. Mm. Mm.
Ipo nguvu nyingine inayokushawishi wewe kufanya tofauti na vile ambavyo Mungu amekusudia ufanye.
Mm. Ah.
Kwa hiyo hauwezi kutenda lile ambalo Bwana amefanyaje?
Amekusudia.
Amekusudia. Leo hii mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba chochote kile ambacho umekikusudia kwenda kukifanya, kwanza sikiliza mazungumzo yaliyokuwa ndani yako, alafu tafakari kwamba je, unachokwenda kukitenda ni kile ambacho Mungu amekikusudia ili kudhihirisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Watu wengi dada Messi wanatamani sana, wanatamani na wanapenda na wanashauku wa kuziona baraka za Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Baraka za Bwana haziambatani na wale watu ambao hawawezi kuyatenda yale ambayo Mungu amekusudia.
Mm. Mm.
Ndio maana Biblia imezungumza katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 6 kwa habari ya wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Mm. Mm.
Sasa wema na fadhili za Bwana zinamfuata mtu aina gani?
Mm. Mm.
Haziwezi kumfuata yule mtu ambaye hakutenda lililokusudiwa na nani? Na Bwana.
Na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika hali ya kawaida tu, kwenye maisha ya kawaida, mtoto wako anapokuwa hafanyi lile jambo ambalo unamwagiza, huwezi kuendelea kumwambatia, hauwezi kuendelea kumfuatilia kwa karibu.
Mm. Mm.
Lakini kwa yule ambaye anakusikiliza na kutenda kile ambacho wewe unataka, siku zote unakuwa karibu naye.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo kwa habari ya wema na fadhili za Bwana zinawafuata wale wote ambao Bwana akiwaangalia anajiridhisha, ambao pumzi yao wakipumua, uchunguzi ukifanyika, upelelezi ukafanyika, kama tulivyosema, Mungu anajiridhisha kwamba hawa watu huwa wanatenda yale ambayo mimi nimewakusudia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wema na fadhili zake zinafanyaje?
Mm.
Zinawafuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ukitenda lile ambalo Mungu amekusudia wewe ufanye siku ya leo, Mungu analiangaza vizuri, na Mungu akiliangaza, wema wake unathibitika, fadhili zake zinathibitika.
Mm. Amen. Mm.
Kuna siku moja nilikuwa nazungumza na wanafunzi fulani, kuna mstari ambao tunapenda sana kuutumia, ni vizuri sana na tunautumia katika mapenzi ya Mungu kwa usahihi, lakini ukiutafakari zaidi unaweza ukajitafakarisha mambo mazuri zaidi ya vile ambavyo tunakuwa tukifikiri.
Mm. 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 Mm.
Katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 Biblia inazungumza kwamba nayajua mawazo niwawaziayo nyinyi, asema Bwana, mawazo mema ya kuwapa raha nyakati za mwisho.
Mm.
Hebu soma hicho kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana.
Nayajua mawazo ninayowawazia mimi, Anesi ninayowawazia, anasema nani?
Ninyi.
Bwana.
Mungu.
Ehe.
Ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ehe. Okay. Ni mawazo ya amani na wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu na nini za mwisho.
Za mwisho.
Sasa nikawa najaribu kutafakari au nikawa najaribu kuwaza mawazo atuwaziayo Bwana.
Mm.
Kama Mungu anatuwazia mema, Biblia inasema Mungu anatuwazia nini?
Mema.
Mema.
Mm.
Na Mungu anatuwazia mawazo ya amani ya kuwapa sisi nini? Tumaini siku za mwisho.
Kutupa tumaini.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivi katika maisha ya kawaida, kama Mungu anakuwazia mema, wewe ambaye umeumbwa kwa mfano wake, unaanzaje kuwaza vibaya?
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama Mungu anakuwazia amani, wewe uliyeumbwa kwa mfano wake, unaanzaje kuwaza kupotesha amani ya ofisi yako?
Mm.
Au unaanzaje kuwaza kupoteza amani ya mtaani kwako? Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen.
Ndio haya tulikuwa tunazungumza kwamba mazungumzo yanaanzia ndani.
Mm.
Kama Mungu anakuwazia mema, kama Mungu ana mawazo mema dhidi ya hatima yako, wewe ambaye ni mfano wa Mungu, unaanzaje kuwa na mawazo mabaya?
Mm. Mm. Mm.
Unaanzaje kuwa na fikra mbaya?
Mm.
Hivi unavyofikiria pumzi ile ambayo yeye anakupa, ambayo inapeleleza ile ndani yako, ikipeleleza na kukuona wewe unamwazia vibaya yule jirani yako, au unamwazia vibaya yule unayefanya naye kazi, au unamwazia vibaya unayefanya naye biashara, hatima yako mbele ya Mungu wewe itakuwa ni ipi?
Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Natamani sana watu wapate kujua Mungu sisi anatuwazia mawazo mema.
Mm.
Mungu sisi anatuwazia mawazo ya amani, ya kutupa sisi raha.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Kwa nini wewe uwaze vibaya? Au kwa nini wewe ufikiri vibaya? Au kwa nini mazungumzo yako yalete matokeo mabaya katika maisha ya mtu?
Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri ya kwamba Mungu ametupa siku hii ya leo ili tunavyowaza tuwaze sawasawa na yeye atuwaziavyo, ili tunavyotafakari tutafakari kama yeye anavyotutafakaria.
Mm. Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili tunavyotenda tutende sawasawa na yeye anavyotutendea. Kama unataka Mungu akutendee mema, maana yake wewe unatakiwa pia utende nini?
Mm. Mema.
Wema. Kama unataka Mungu akuwazie, huu mstari uthibitike kwenye maisha yako, mawazo mema, ina maana na wewe unatakiwa pia uwaze vilivyo nini?
Mm. Vilivyo vyema.
Vilivyo vyema. Bwana apewe sifa, kwa sababu pumzi yake ndio inayopeleleza.
Mm. Amen. Mm.
Bwana apewe sifa, na pumzi yake ndio inayokuangaza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe kabisa kwamba hakuna kitu ambacho tunaweza kukitenda kitokacho kwa Mungu ambacho kitaleta muhaibisho kwenye maisha yetu.
Amen. Mm.
Chochote tunachokuwa tukikifanya kinakuwa kina matokeo mema endapo tu tutakuwa tunaendelea kuyatenda yale ambayo Mungu ameyakusudia.
Amen. Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Ndio maana tunazungumzia kwamba mawazo, anajua mawazo atuwaziayo sisi.
Ndio. Mm.
Anajua mawazo atuwaziayo sisi.
Mm.
Kama mawazo yake atuwaziayo sisi ni mema, yamkini na sisi tunatakiwa tutafakari yaliyo mema.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Mm.
Wakati mwingine unaweza ukaenda ofisini.
Mm.
Ukifika ofisini au kwenye biashara yako au kwenye kitu chako unachokifanya, unajua kabisa kwamba huyu jirani yangu haniwazii mimi mema.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya wewe kujua kwamba yule hakuwazii mema, wewe unawaza nini dhidi yake? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunatakiwa tujifunze, hapa tunatakiwa tuelewe kwamba mimi wewe niwazie ubaya, lakini moyoni mwangu mimi nakuwazia mema.
Mm. Mema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine nilishawaambiaga vijana fulani, nikamwambia kwamba muongo siku zote anawaza uongo, mbea anawaza umbea.
Mm. Mm. Mm.
Shida sio yake yeye kukuwazia wewe umbea, shida ni yako wewe unawaza nini baada ya kutambua kwamba huyu anawaza umbea.
Mm. Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen.
Wakati mwingine mtumishi wa Mungu unaweza ukasingiziwa kitu kwamba bwana huyu mtu inaonekana ni muongo, au huyu mtu inaonekana ni mnafiki, huyu mtu anaonekana ni hivi.
Mm. Mm.
Maofisini tunafarakiana katika michezo hiyo. Wakati mwingine kwenye biashara zetu pia tunafarakiana katika vitu kama hivyo.
Mm.
Shida sio wale ambao wanakutuhumu au wanaokushutumu, shida ni wewe unayeshutumiwa.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikawa nimwambia watu Mungu anatuwazia mema.
Mm.
Unachotakiwa kuwafanya au unachotakiwa kufikiri, chochote ukisikiacho au chochote uambiwacho, tafakari katika utu wako wa ndani, kwa sababu pumzi ya Mungu ni taa yake, inapeleleza yaliyomo ndani yako.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unatafakari katika utu wako wa ndani, mimi huyu kaniambia hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Angalia katika utu wako wa ndani, hilo jambo linahusiana na maisha yako, au hilo jambo linahusiana na mienendo yako, au hilo jambo linahusiana na tabia yako.
Mm. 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 Mm.
Kama linahusiana na tabia yako, bado Mungu amekuwazia mema, ndio maana akatumwa mtu akusemeshe kwa habari ya hicho kitu.
Yeah. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Kwa hiyo inakupasa wewe sasa ufundishike, au inakupasa wewe sasa uelekezeke kwamba haya uyafanyayo sasa sio mema.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen.
Kwa hiyo unatakiwa utoke uelekee katika njia ipasayo Bwana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Unaweza ukawa unafikiria saa nyingine kuna vitu vinakuwa vinatokea kwenye maofisi yetu, kuna vitu vinakuwa vinatokea kwenye biashara zetu, kuna vitu vinakuwa vinatokea kwenye shughuli zetu za kila siku.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hivyo vinavyokuwa vikitokea, wewe unawaza nini dhidi ya vile vinavyokutokea?
Mm.
Au wewe unawaza Mungu amekusudia kitu gani dhidi ya lile jambo ambalo limetokea? Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen.
Unapokaa katika mizani ya namna hiyo, ukatafakari tafakari iliyo njema itokayo kwa Mungu, Mungu hudhihirika katika ule wema, kwa sababu Biblia inasema nayajua mawazo ni wawaziayo ninyi, asema Bwana, mawazo mema ya kuwapa nyinyi furaha na tumaini nyakati zenu za nini?
Mm. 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 Za mwisho.
Za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo pale itakapothibitika kwamba wema na fadhili za Bwana zitatufuata siku zote za nini? Za maisha yetu.
Za maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatakiwa tujue kabisa kwamba kila kitu tunachokuwa tukikitenda kinatokana na wema na fadhili za nani? Za Bwana.
Za Mungu.
Kila kitu tunachokuwa tukikifikiri kinatokana na wema na fadhili za nani? Za Bwana.
Za Mungu.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tukae katika mpango sahihi ambao Mungu ameukusudia leo tuutende.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen.
Pasipo kufanya hivyo, hatutaweza kufikia kusudi lile ambalo Mungu amelikusudia.
Mm.
Hatutaweza kufikia yale mapenzi ambayo Mungu ameyakusudia.
Mm.
Unajua Mungu huiachia siku na makusudi yake.
Mm.
Unavyoyatenda makusudi yale, siku nyingine inayoachiwa inakuwa na makusudi zaidi ya yale ya jana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama ni Kututoa kwenye utukufu hadi utukufu.
Mm.
Utukufu mwingine unategemeana na utukufu ambao umepewa kwa siku hiyo, umefanyeje?
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen.
Sisi wana wa Mungu tumekusudiwa, tumechaguliwa katika siku hii ya leo. Twende kwenye ofisi zetu, twende kwenye biashara zetu, twende kwenye shughuli zetu, tukauonyeshe wema wa Mungu unavyodhihirika kwenye maisha yetu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Pasipo hivyo hatutaweza kufika katika hatima njema ambayo Mungu amefanyaje, amekusudia.
Mm.
Nilisoma kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 6. Hebu isome hiyo sentensi.
Zaburi 23
Ndio. Zaburi 23.
Mstari wa 6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Wema na fadhili zitanifuata.
Mm.
Sisi tujiulize, zinatufuata au tunazitafuta? Tunazitafuta tukiwa na kiu na shauku, tukitamani tuone fadhili za Bwana, kwa sababu tunachokitenda sicho kile ambacho Mungu ametupa tutende katika siku tuliopewa.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen.
Ukiishi kwa kuyatenda yale ambayo Mungu amekusudia, ukiishi kwa kulitenda lile jambo ambalo Mungu ametaka ufanye, fadhili za Bwana na wema zinakufuata.
Mm. Mm.
Zinakufuata. Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Hauzitafuti bali zinafanyeje?
Zina.
Zinakufuata. Nataka nikuambie ndugu mtazamaji, nataka nikuambie ndugu yangu ambaye unaniangalia ya kwamba chochote kile unachokifanya katika siku ambayo Bwana amekupa, kaa ukijua pumzi yako ni taa yake, inapeleleza.
Mm.
Na kama inapeleleza, mazungumzo yaliyo ndani yako ndio yanayoleta matokeo ya tabia mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni tabia njema Mungu amekukusudia siku ya leo, inategemeana na mazungumzo yaliyo katika utu wako wa ndani.
Mm. Mm. Mm.
Maana mazungumzo yale ndio yanayotengeneza matokeo ya sisi kukuonyesha wewe au kutuonyesha wewe kwamba Mungu amekusudia nini kwa siku ya leo.
Mm. Amen.
Tenda lile ambalo limekusudiwa na Bwana.
Mm. Mm.
Tenda lile ambalo Mungu amelikusudia wewe kulionyesha.
Amen.
Fanya kile ambacho kinaambatana na utukufu wake. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Pale ambapo Mungu anakuambia mtendee mtu haki, tenda haki ambayo umekusudiwa.
Mm.
Pale ambapo Mungu anakuelekeza kufanya kulingana na majukumu yako, fanya kwa jinsi vile ambavyo Mungu anakuelekeza, ili fadhili za Bwana, wema wa Bwana ukufuate siku zote za maisha yako.
Mm.
Naomba nimshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa Bwana umetusaidia, asante kwa kuwa Bwana umetustahilisha. Tumeelewa na tumejua yatupasao kwenda kutenda kwa siku ya leo. Mungu, tunaomba ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tukatende sawasawa na mapenzi yako, maana tunajua siku zote Bwana unatuangaza, siku zote pumzi yako inapeleleza yale yote yaliyo ndani yetu. Tusaidie Bwana pindi ambapo unakuwa unatupeleleza Bwana, tukajue makusudi yako, tukajue mpango wako, tukajue hatima ambayo umetukusudia, ili tuishi sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba tukiamini, amen.
Amen. Mungu akubariki kwa neno zuri, kwa kutukumbusha. Mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki kwa kuchagua kukaa na sisi katika kipindi chetu cha Amka na Bwana hadi kufikia mwisho wa kipindi hiki. Mungu akubariki sana na naamini Roho Mtakatifu ameongea na wewe. Tukae kwenye mstari ili wema na fadhili za Bwana zitufuate siku zote za maisha yetu. Unataka wema na fadhili za Bwana kwenye maisha yako? Basi tufuate yale maelekezo ambayo Mungu anakuwa ametupa, hususan kwa ajili ya hiyo siku maalum ambayo Mungu amekupa. Nikutakia siku njema, siku yenye mafanikio mengi, raha, amani, furaha na maongezeko katika kila unachokifanya. Mungu anakupenda, ndio maana hata sasa amekuweka hapo kwa kusudi lake. Nikukumbushe wewe ambaye una biashara yako, karibu kutangaza biashara na sisi CCWC Media. Ziko namba zinapita chini ya screen yako, kwa hizo utazitumia kuwasiliana na sisi. Lakini pia nikuombe usisahau kutufollow katika account zetu za social media ambayo Instagram, Twitter na Facebook kwa Canaan Christian WC. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Pia tunatamani sana kuona komenti yako, kutuambia kitu unachojifunza, namna unavyoona tunavyoendelea, na Mungu atakubariki sana.
Yes.
Mercy Adam, host wako, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Jimmy Katabaruki. Kwa pamoja tunakupenda, tunakutakia yaliyo mema, siku njema.
Amka na Bwana ni kipindi chako kinachokukutanisha na watumishi wa Mungu mbalimbali watakaotamka neno la baraka juu ya asubuhi yako. Hapa hapa CCWC Media kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 12 kamili hadi saa 12:30. Usikose, mkaribishe na rafiki yako.